Na shabiki mwingine wa Simba Sports Club ambaye pia ni kiongozi kwenye tawi hili la mpira pesa Magomeni Mikumi. Hongereni kwa ushindi.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Nimefurahi sana. Nimefurahi yani kupita kiasi. Na nishapiga kelele mpaka sasa hivi naona sauti yangu imekufa. Lakini nimefurahi sana.
Ushindi huu sasa kwa Simba Sports Club goli 2-0 dhidi ya Jwaneng na ni ugenini. Una maana gani sasa kuelekea kwenye mechi nyingine marudiano ambayo itapigwa pale Benjamin Mkapa?
Ushindi wetu maandalizi. Mpira maandalizi, na sisi Simba tuko katika mpira, hatuko kwenye mambo mengine. Kwa hiyo timu yetu kama ina maandalizi bora lazima matokeo tupate kokote, iwe nyumbani ugenini. Timu yetu ina viongozi bora, timu yetu ina wachezaji bora, timu yetu ina benchi la ufundi bora, na timu yetu ina washauri bora. Na ndio maana unakuta timu yetu inafanya vizuri, hata mashabiki wote bora, na ndio maana timu yetu unakuta inafanya vizuri.
Unadhani mmewazidi sehemu gani hasa hawa Jwaneng na mpaka mkaweza kuwaadhibu dakika za mapema mwanzoni kabisa?
Nadhani timu yetu sisi iliyocheza klabu bingwa kama miaka mitatu minne ni ile ile. Kasoro baadhi ya wachezaji wawili ambao waliondoka kwenye kikosi. Lakini sisi timu yetu ile ile, na hawa Galaxy mimi sijawahi kuwasikia wala kuwaona. Kwa hiyo ili mradi sisi timu yetu kwa vile vile tumepata matokeo, tunashukuru Mungu, na sio wao tu. Kwa sababu ukizungumzia huyu Galaxy ni mtu ambaye wa sasa amekuja. Lakini sisi tushawafunga watu wazito kushinda Galaxy. Kwa hiyo sasa hivi tunajitahidi mechi yetu ya marudiano, kwa sababu mechi bado haijaisha. Lakini sasa hivi vita inahamia Dar es Salaam Benjamin Mkapa, ili tuweze kupata ushindi, ili tuingie katika hatua ya makundi huko, na ndio vita iendelee zaidi hapo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Galaxy atakapokuja tena kwa Mkapa ataendelea kuwa underdog mbele ya Simba?
Ni sana, kwa sababu si timu yetu ni bora. Yaani ujue kuna ule ushabiki mwingine watu wanazungumza tu, lakini unapoizungumzia Simba Afrika ni bora. Sasa unapocheza na timu bora lazima uoneshe ubora wako. Na ubora sio sifiwe na mtu kama wenzetu wanavyojisifia wenyewe. Kwa sababu kuna jamaa zetu wanajisifia wenyewe. Sisi hatujisifii. Kafu na ndo amejua sisi bora kwenye nane bora, na ndio maana tumepewa nafasi ya kwenda ya kuanza raundi inayofuatwa. Lakini wasio kuwa bora umewaona kabisa wameenda kuanzia chini na mechi ya kwanza wamefungwa. Simba ni bora na tukae tupeane heshima. Simba lazima iheshimike, Simba ni bora. Tusichukuliane kwa sababu Simba inatoka Ilala. Lakini Simba ingekuwa inatoka Ivory Coast, Ghana, ingethaminika kwa timu kwa watu wa Tanzania. Lakini si timu yetu ni bora. Yaani huo ndio ukweli, na sisi tunafika hatua inayofuata.
Vipi kwa upande wa wachezaji sasa ambao wote waliperform vizuri, mchezaji gani hasa wewe unamuona ni man of the match kwa upande wako
Na sisi kwenye timu yetu nadhani wote wamecheza vizuri.
ambaye amekukosha zaidi?
Lakini kwa leo alonifurahisha vizuri zaidi Enonga. Enonga kwa sababu kuna mipira ambayo sisi tulikuwa tunaimisi hata kama Kennedy alikuwa anaifanya. Lakini leo naona Kennedy kaka nje, lakini leo Enonga mipira yote ya juu anaruka, ya chini anaenda anacheza, anasema na nani wenzie. Kwa hiyo vitu kama vile yani tulivimisi Simba. Na kwa staili ile nadhani kupata goli katika ukuta wa Simba itakuwa ngumu sana, kwa sababu beki yetu iko sawa na viungo wetu wako bora sana.
Kwa hiyo Enonga mitano tena.
Yuko vizuri sana.
Kwa upande sawa kocha, tunaona ndio mara ya kwanza Thierry Hitimana kwenye michuano hii ya klabu bingwa akiwa na Simba anasimama pale. Kuna utofauti wote umeuona kati ya Thierry na Gomez?
Ujue mimi kwanza nawapongeza viongozi wangu wa Simba. Na nawapongeza sana kwa sababu kila wanachokifanya kinakuwa sahihi na hawamchukui mtu asiyokuwa bora kakaa kwenye benchi, hata kama watu maneno tu wanasema. Nadhani Hitimana leo kakaa kaonyesha ule uzoefu wake, na Gomez yuko juu, lakini vitu alivyovifanya yule mwalimu sio vitu vya kawaida. Ni mtu ambaye yuko vizuri, na wote waliokuwa kwenye benchi letu la ufundi la Simba wote ni bora, na ndio maana yeyote atakayesimama hii leo, hata kama ukisema meneja asimame, kutokana na jinsi timu yetu ilivyo na makocha alivyokaa nao vizuri, basi na yeye atawaelekeza wachezaji wake na watafanya vizuri. Kwa hiyo mwalimu naye yuko vizuri.
Unawaambia nini sasa mashabiki wengine wa Simba Sports Club kwa hiki ambacho kimeendelea kwenye klabu yenu baada ya kukata tamaa kwenye mechi takribani tatu zilizopita nyuma?
Ya ligi. Ligi yetu sisi nadhani sisi ndo mabingwa.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba mpaka sasa kwa hatua hii ambayo mmeifanya leo.
Neno moja, watu wasivunjike moyo. Si timu yetu bora, lakini kuna watu wametengenezwa kufanya promo ili ionekane Simba mbovu, lakini ukweli na uongo waga unaonekana kwenye dakika 90.
Shabani, kabla hujaendelea pale tulimuona mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza. Hii inaonekana kwamba na wao pia wanawasupport nyie kwenye kile ambacho mnakifanya.
Hapana, mshabiki wa Yanga kanuna kabisa, umemwona? Gaboni tena kaenda kanuna na jezi yake ya zamani, kachukua kavaa kanuna kabisa.
Mimi nadhani hivi, niseme hivi, mpira sio wasama, sio vita. Lakini kwa mpira wa Tanzania, kwa Yanga, mimi siwezi kuwa familia moja na Yanga. Na siwaungi mkono hata wakija uwanjani.
Kwa nini?
Nawaona kwa sababu Yanga sio watu wa mpira. Leo Simba tuna support biashara, Simba tunaenda kusapoti Azam. Lakini Yanga wenzetu wanaomba timu zote zitolewe ili tufanane. Wakati wao wamepata nafasi kupitia sisi Simba. Na safari hii tunafika nusu finali, tunawabeba tena sababu ubingwa tunachukua wenyewe. Na FA tutamwangalia mtu gani ambaye tutampa, lakini wakileta masana na FA tunachukua tena. Alafu tuone hiyo nafasi watakataa, sisi tukawapeleka tena, kwa sababu hata hii Yanga yenyewe tumewapeleka sisi. Lakini Yanga wako kwenye mpira, Yanga wako kwenye propaganda ya mpira. Tuwaangalie sana Watanzania Yanga. Yanga sio watu wa mpira, Yanga wa propaganda za mpira. Ndio maana wana wasemaji 7 na bado watakuongeza mwingine, sio watakumchukua Kamwaga sasa hivi.
Kwa propaganda hizo unawaambiaje sasa?
Propaganda.
Unawaambiaje sasa mashabiki wa Yanga?
Mpira ni vitu vya wazi. Yaani watengeneze timu yao vizuri na timu yao iwe bora, watengeneze uongozi uliokuwa bora na mashabiki wao wajue katika mpira kuna vitu vitatu: kushinda, kutoa sare na kufungwa. Kwa hiyo lote lazima wakubaliane navyo, lakini wenzetu wanaforce tukio moja tu la kushinda. Wakifungwa basi TFF hawafai. Wakienda kutoa draw TFF hawafai. Sio wakifanya hivi, lakini wakishashinda wao na kigoli chao kimoja kile kama mgonjwa wa sukari, basi kelele yani nchi nzima sisi tunakuwa tusemi tena. Lakini sisi na ndo mabingwa tunachukua tena mara ya 5.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji wa Shutikali TV, tumekuja hapa kwenye tawi la mpira pesa Magomeni Mikumi, tulipokuja kushuhudia mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng kule Botswana. Na kabla ya Simba kukipiga leo na Jwaneng, wameibuka na ushindi wa magoli mawili. Jana Azam FC walikuwa dimbani pale Chamazi wakipepetana na Pyramid FC ya kule nchini Misri, na Azam walishindwa kutumia vyema uwanja wa nyumbani na walitoka na sare ya bila kufungana. Lakini siku ya Ijumaa mwakilishi mwingine ambaye ni Biashara United aliweza kushinda goli 2-0 dhidi ya Tripoli Al Ahly ya kule nchini Libya. Biashara United yanaonekana kuwa bora. Tutegemee nini kwenye mechi ya marudiano kule Libya? Lakini pia Azam FC ataweza kupindua meza na kuendelea na michuano hii. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Hatib Shutikali.